Secrets of Heaven. Read understand.
Kibali ni nini? Kibali ni nguvu za kukubaliwa pasipo kutumia nguvu nyingi. Tafsiri ya kwanza ya kibali. Yaani unakubaliwa na hautumii kabisa nguvu nyingi. Usizani kwa kutumia nguvu sana unaweza kukubaliwa. Bwana akikupa kibali kenye wengine walisumbuka miaka, unakipata kwa sekunde. Kwa sababu baada ya kupata kibali kuna tendo ya kushukuru Mungu. Na maana ya kushukuru Mungu ni nini? Ni kuona unapewa venye haukustahili, alafu unakuja kusema nimekubaliwa. Hii inaweza kufanya ukubaliwe na mtu mwenye haiko wa jamaa, na anaweza kuwa anazoeaka hata maadui zako, lakini habamuwezake kutosha muroho yake. Hakuna effort yenye ulifanya, lakini Mungu anasema atakubaliwa. Kwa tafsiri nzuri, kibali ni kushurutishwa kwa kimungu. Mungu anashurutisha, anasema hivi, watu waitike wala wakatae watakuitika. Manake ni shurti. C'est une obligation, c'est un commandement. Bwana yeye peke ndio anasema huyu anakubaliwa.
Secrets of Heaven. Read understand.
Tumavita twa chini chini hatuwezi kosa. Bwana akisema anakupa kibali, aitikake watu ya laana bakuitiki. Aitikake. Kwa sababu Bwana anajua wakimuitika ile laana inaweza toka haraka haraka. Ye peke anatia mwabo roho ya makonfli na wewe. Juu asifanikiwe. Nakumbuka alipotawala Daudi, kuko watu mwa wenye alikatala Daudi, na maandiko nasema ni walemavu. Akasema hatuitika hata kuwa mfalme. Bakawaza alikuwa na malojiki, kumbe ni hii shurti. Mtu wa kibali haitiki wake na watu ya mikoshi mikoshi, watu wenye bana vya kumupa. Unaweza ona unachukiliwa na watu wenye bana mwanzo na bana mwisho, alafu oh, Mungu unisaidie banipende. Mungu anasema usiombe vi. Hawatakupenda. Kwa sababu hata wanakupenda ni stress tu. Niko naeleweka hapa? Kwa hiyo wakati fulani usikuwa unafikiria mu maisha yako kama kuchukiliwa yote ni mikoshi. Kuna wengine ni matokeo ya kibali. Ndio inaweza fanya bibi ya Potifari akufukuze na akusingizie uongo. Kumbe yuko unafungula mlango kwa mfalme Farao, kisha unakuja kusema alikuwa na sheria. Jana nilisema mtu mwenye hana kibali laana na mpaka sheria kwenye hana nayo, juu imkunje maisha yake yote. Mtu mmoja aseme amen. Kushuhudiwa na Mungu, kutendewa na Mungu, au Bwana akunenee, Mungu akusemee neno, haiwezi kuzimishwa na maneno ya wanadamu. Yesu iko anabatiziwa, Yohana Mbatizaji amemtangulia, lakini saa Yesu anaingia mumai, Biblia inasema mbingu inapasuka. Mungu anasema huyu ndiye mwanangu, huyu mpendwa. Tena anaongeza anasema mumusikilize. Nani mwenye Mungu ashatemwanye hivi? Huyu ndiye mwana wangu mpendwa, napendezwa naye.
Ninyi Israeli. Manake Mungu ana regle audition ya Israel, audition ya humanité, anatia kukinywa ya Yesu. Huyu ndiye mwana wangu mpendwa, mimi napendezwa naye, msikilize. Kukuwa mwana haiko shida, lakini kupendwa. Na kama uko baba usitikaki wasikilize kila mwana, maisha inaharibika yako. Ukiona tu mwana ni mkaramusi, bakimusikiliza ana créer rebellion. Hii njo alifanya ule Adonia, hii njo alifanya Absalom. Mwana anayeweza kusikilizwa ni mwana mpendwa, tena napendezwa naye. Mungu anajua niko siri naye, akisimama pale atasema mu avantage yangu. Na Yesu ni Mungu, lakini vyote wenye alikuwa anasema hakuna chochote nimejipatia mwenyewe, vyote nimepata kwa Baba. Unasikia mwana mpendwa? Mwana muyangu yangu akipanda kwa madhabahu, Mungu wangu, basi kuna badanganya hapa, tuko na Mungu shie bote, sema amen. Na ile rebellion inaingia ba mama mwa hivi mkanisa, kwa sababu mwana mdanganyifu anapendaka apate heritage na mzazi ya kingali. Wakati wanasema huyu ndiye mpendwa, msikilizeni huyu, mumsikilize. Acha nikuoneshe kitu kilitokea. Yesu hakusoma teoloji. Yesu hakufanya loi mosaïque. Yesu hakwenda ku maternelle. Yesu hayuwe primaire, hayuwe secondaire, hayuwe humanité. Mais ni mwalimu. Haiko kaoneo hii. Ana mwalimu mwambiaka, oh Yesu unaona hapa njoo ukwenda. Ye peke mwalimu. Atasomaje neno na yeye ndio neno? Sasa inafika wakati yenye anaanza pita, iko anahubiri miji na vijiji, anaweka mkono juu ya wagonjwa wanapona, watu 10 wanamfuata. Anasaidia watu kwa neno, 500 inamfuata. Kisha kote kwenye Yesu alikuwa anapita, il y avait une foule derrière lui. Masinagogi na madhehebu zilikuwa nafanya contre campagne. Njoo vile msimsikilize, mwenye ataenda kule atatengwa. Mebanaongea nyuma juu Mungu alishaongea siku ya ubatizo. Huyu ndiye mwanangu mpendwa, msikilize. Na wamoja wakauliza hivi, Wafarisayo, mbona watu wanazidi kumwendea? Tutafanyeje wakati watu wanazidi kumwendea? Walikuwa hawajui kwamba kuna kibali. Mungu alete kibali kwa mtu mmoja. Manake hata watu wafanye makontre kampanye juu yako, Bwana akikupa kibali, hii inakuwa nile essence. Na niko naona kuko mtu mwenye hata subiri etablissement tu, lakini Mungu ataanza weka kibali kwa maisha yake. Aba watu wanapigiwa vita mebashindwaki. Vita tu vinaweza inuka, magonjwa, kutukanwa, kuzaraulika, lakini anasimama.
Secrets of heaven. Read understand.
Nani alisikia habari za Moise Mbiye? Nimezisema ndosho leo. Walimuimba Kongo yote, dunia yote. Rakafie kama joka Eliabu kapepo. Oh magicien, oh dunia iliimba. Leo jina yule fia haijulikani. Lakini ambie naendelee. Unaona vitu ya kibali? Atuye kwabo ule fie, atuye kama ni pepo ya wapi. Walitukana kyote ke kinapashwa. Oh bakenda aliko hivi.
Leo nyimbo zake mko naziimba. Kalambai njoo ule, hakuna tena kitu. Leo anakuwa pastor. Unaona si Mungu kuna anafanya vitu. Manake sasa mtukana ngali mwimbaji, apre kumtukana pastor reverend. Ndio na yuko namuita daddy. Oh, huyu hawezi niombea. Akuyue. Iko na sehemu ya watu ba maana zaidi wenye anaombea. Oh, hii manyimbo ya hapa haizi ingia masikio. Hapa ukuimbia we. Kuna wenzako wanasikia nyimbo alafu anatafuta namba yake, anaipata, anamwambia nakutumia $2000. Wewe unasikia ushatuma nini? Wewe uko na profite tu mubale. Mungu akishasema huyu mimi namkubali, hata utaresiri kumuua, unamtia mkaburi, evre yake hawezi iua, jina yake hawezi izimisha, na hautamfananaka. Sema kibali. Nimeenda ubiri pale Butembo, kuna pastor alikufaka pale anaitwa Sami Mumbesi. Mtu wa kibali. Mtu alishakufa memaiti kunaogopesha watu. Tafua blage na mtu wa kibali. Haiko, lakini jina yake naendelesha kazi na ya Yesu Kristo. Tunajuaka watu walio na Mungu wakati wanataka finywa lakini hawazimiki. Hakuna mwalishaenda lomba kwa Mungu nifanye hivi. Ye peke anakuwaka na etabli. Mungu atashangaza maadui ya mtu mmoja. Kwani Bwana atakupa hayo. Tafsiri ya tatu ya kibali. Andika, ni nguvu na mamlaka ya kuvunja sheria iliyowekwa na kufika fasi ambapo hakuna mwingine wa jamaa yako alifikaka. Manake wewe unakaa fasi unaangalia mulinye yenu, mfamilia yenu, hakuna mwenye anaweza fika. Kisha we mwenyewe unasema nimepewa kibali, kwa maana hapa nilipo ni kwa neema tu. Na hii inawezekana. Ndio maana tulionesha ile couleur jaune sawa vile umungu, divinité. Tukaonesha ile couleur jaune sawa vile kala ya dhahabu, na nikagusa ile dhahabu kama fedha, na nikakuonesha jinsi ile haichu yake ni kibali yenye Mungu akikupatia haina mwisho. Hata ufanye sambla kwenye couleur jaune iko utaiona tu. Manake mtu wote wa kibali hata aweke mkono juu anaonekanaka. Maelfu ngapi ya watu inatafuta kujulikana na hakuna kitu. Aba njo wanatumiaka nguvu zote mkanisa, baba yuwe na bata muyua banamtukana. Neno moya yenye itafanya mume wako aendelee kukusamini au mke wako ni kitu kinaitwa kibali yenye uko naye mbele zake. Na sasa nitakuonesha kwa nini watu wengi walipoteza kibali au kwa nini watu wengi hawana kibali. Mambo tano kubwa nitaigusia kwanza, na alafu nitagusia mambo mengine tano ambayo kibali inaleta, na nikuage ubarikiwe. Usichezee, sikuogopeshe au sikushitule. Usichezee kila kitu ambacho kimewekwa wakfu kwa Bwana. Labda Kiswahili hiki ni kigumu na wengi katikati yetu hawakielewi. Usifanye mizaa na kila kitu yenye iko sacré.
Usifanye kitu ya kawaida. Niliwaza babibi ya pastere biko hapa, ningiwanzia hapa. Usicheze wala usikaramuki na vitu vyenye vilisha wekwa wakfu kwa Bwana, unakufa. Nifungue Biblia inatuonesha mfalme Dario mwenye alitafanya fete na ni maskini, hakukuwa na matase na mavere. Akaita babibi yake, akasema hivi tushakosa vyote, mwende hata mwekalu, mwende mtoshe zile za meza ya Bwana. Hakuna meza ya Bwana mwa hii mwezi, tukunywe amo kanyanga. Si ni vitu tu, siko tu mwanasema basi nao ni watu. Mungu akaruhusu aende. Mungu anaweza kuruhusu utukane na nakupa sheria mesata kususula. Dario akaanza fete. Ushona muko mfete, kuna angalau kibambasi, unaona mkono unachomoka kwenye hakuna kichwa. Na hii mkono inaanza pasula kibambasi, iko inaandika mene mene tekeli peresi. Mfalme anachanganyikiwa, fete inaishia pale. Anasema unitafutie mwata tafsiri hii maneno. Wanaleta watu hakuna. Daniel anasimama anasema, Bwana amesema wewe anagawanya ufalme wako na ufalme wako unapewa mtu mwingine. Kwa sababu gani? Alichezea kitu kimewekwa wakfu. Mwizi wa mkanisa haponaki.
Secrets of Heaven. Read, understand.
Bapiga miziki mingi unabaonaka maisha na katala juu aliiba mikrofoni. Bapastere mingi habana mwanzo na habana mwisho, wanakamata vya Mungu kawaida. Wakisha kuambia kama u frère en Christ hata anaitwa Fabrice, ni jina yenye ifanane ba pastor. Pastor fois kwa Obedi, Malaki au Samurai. Huyo anaitwa Pastor Pichen. Chukua pastor wengine huku nyuma. Unasikia jina kuwafishi, unasema kweli. Huyu mtu haiko tena wa kucheza naye au wa kuambia kenye unajisikia. Wewe unamuona tu, lakini muyeye Mungu anahesabia mamilioni ya watu. Benye Mungu hawezi poteza juu ya kichwa yako. Hata ni bwana yako, mko na watoto 6. Unafanya mizaa, Mungu anaweza kukuzika mbele. Alliance ya ndoa haishindi alliance ya Mungu na mtu. Na siwezi vunja alliance ya Mungu juu ya hii ya kuvala mikono. Siwezi. Hii za kuvala mikono zinachezaka saa moyo kigonda na zinatoka. Ya Jehova inakaa katika moyo. Mfanye mizana baba yenu, lakini oh pastor, pastor, farsere, pastor. Mungu anakuona tu. Mimi mwenye nilitaka njoo uko natukana. Utafupika kiroho na kimwili. Utazeeka. Fie mwana alanjika iko nacheza mzuri kufeti. Mfalme anasema hivi, huyu binti tumupe nini? Fie alikuwa hana maide mekuzaliwa mubaya, kamaongezea vya kusema. Mamake akasema lomba kichwa ya Yohana, alifahamu mbaya Yohana, kasi kuolewani juu yake.
Akasema munipe kichwa ya Yohana. Ce qui est vrai, kichwa ya Yohana haina hata projet moya mwa maisha ya udada, isipokuwa mulimwengu wa kiroho. Huu binti anafanya role ya Jezebel, na hii role ya Jezebel ni ya kukata vichwa vya nani? Vya manabii. Sasa wakati wanakata kichwa ya Yohana anazikwa spirituellement, ile kichwa ya Yohana inatembea kwa kichwa ya dada. Hata ni wakiana aye unampenda, unaangalia kichwa mtumishi kukichwa, utaendelea. Njo wale tunaonaka mikoshi ilishayala, hata olewaka, hata fanyaka chote juu ya kutukana mtu mwenye amewekwa wakfu. Juu saa ametukana manake amekata nini? Eske mnajua kama kuinsulte mtu ni kumuua? Matusi haiko fimbo menafikaka. Nimesema ndosho asubuhi. Hata padiri hauna haki ya kutukana. Bezetu bashashi la pia abatao. Bingine hatuyue. Hata pastere wa wapi hauna haki ya kutosha maneno mkinywa. Haujue vilifikaka aesho akwe pastere. Mtumishi wa Mungu haiko jinsi wewe unamuona, haiko vile wewe unasikia ma information. Mtumishi wa Mungu iko mu revelation. Information iko na délai ya kuexpire, mais revelation iko éternelle. Nani anaweza simama mkutano ya Petro wakati ya Pentekote na ulikuwa siku alikana Yesu? Nani mwanaweza simama wakati Samsoni kwa analalamika, baba unisaidie, na unajua kisimacho ilienda kunyumba ya Delila na alikuwa kwa baraka mwingine juzi akakwepa kanyangula poto. Nani mwenye anaweza amini kama Daudi iko kwa mkono wa kuume wa Mungu Baba, anakaa pale paradiso anasubiri Baba parapanda ikilia? Kwani Mungu anasema l'homme c'est l'homme? Okay. Haiko mtumishi wa Mungu huyu. Mtumishi wa Mungu hawezi piga bibi yake, hawezi tukana. Mungu anaweza permettre umaîtriser faiblesse yake njoo ikuwe njia ya laana yako. Biblia yatuambia sana kama kuko mtumishi hata mwa biblia mwe balitufichika maisha yake yote balituonesha. Manake haiko livre ya hypocrisie. Iko livre yenye iko clair. Mtu kanajazwa mkanisa na ruku mnanyotana. Mjakazi. Vitambala mjakazi na kawia. Unaweza anzia AVC pale. Na unaenda tunziwa fasi yote. Na maandiko inasema wale muwaone kama watakatifu. Sasa leo utasema niko nasemea watumishi, niko kwenye maandiko. Acha nikupatie example. Musa anasema hivi, msioe mwanamke mgeni, une femme étrangère. Matapima anapata shida. Kisha yeye anaoa mgeni. Haiko problema hii. Watu wananyotana. Sana tuambia hivi. Yeye oneo wake. Kisha Miriamu na Haruni wanajikokotea. Kumbe hapo abiko établi. Banasumbelele tu kuna hema ya Musa. Anaenda mconseiller. Oh, naona uko petit yetu. Hata kama wewe ndio na njo nabii tushayua, lakini usiko na déplacer malangage. Bibi yako ni nani? Akamconvaincre. Acha vile. Mtu mzima anaongea venye viko na maana. Musa akaikaa kimya. Mungu akashuka akamwambia Musa, kuya tuongee. Niambilie Miriamu na Musa, Miriamu na Haruni wakuye ndani ya hema ya kusanyiko na wewe pia tuongee pamoja, kwa sababu naona wanataka tambuka mipaka. Balisema Mungu, balisema Musa, na kuko raison ya kumsema Musa. Anaomba mwekalu munashuka wingu wa Mungu inashuka utukufu kwa Musa, me mikono ya Haruni na Miriam ukoma.
Hii ndio inafanya wakati unazoea kanisa yenye unatukanaka sana, utukufu na ugeukiaka barafu ya ukoma. Tasamuka ta upagale nini. Ingekuwa watumishi wa Mungu kila kenye wanasemewaka ni kweli, kama watu wako wake tena. Me habari ya kutukana watumishi na koleaka. Na hii ndio Biblia inasema ilifanya Israeli isiingie Miskanani. Walikufa watu zaidi ya mamilioni. Watu walipotea ndani ya jangwa. Rezoni moya walinungunikia Musa. Wakatengeneza ndama. Usifanye mtumishi rafiki, utapata laana murafiki. Mwa ile mamizamiza tu mko mnacheka unamtukana, unaona kiatu ya vie unapata mublaki. Najua naongea nini. Ile chaise plastiki yenye unaikalia inashinda fauteuil ya mwako. Ukiiba, Mungu anaiba maisha yako yote, anaipatia jirani. Ima microphone, unaona hapa ba technicien, bo hapa banaokoka. Kuko wengine we maisha yao yaendelee yake, kasinga alibeba, kagitari alienda nako. Mungu anasema okay. Sasa naiba microphone, anaenda usha franga ya microphone. Jo mtaona mtu kunasema mkartia asubuhi mpaka magharibi, kumbe microphone inafanya kazi ndani ya maisha yake. Kuna watoto walizaliwa wako sacré, ni munaziri mwenye jamaa ingeweza weka mpaka wakamtia muhekalu. Juu Mungu alijua akiendelea kuishi mjamaa huyu, bahati mbaya bibi yako akwe mnaziri wala bwana yako na hauyu wake, pepo zote za kumuzimisha zinapitia kwako. Utareisiri kusema sema, mesiku returu itafika. Swali yangu ni hii: kwa nini Mungu asigeuze vikombe vya hekalu vigeuke moto visiibwe, au sanduku ya agano isibebwe? Mwende tu. Mungu yeye pekee anakupatia energy tukana. Lakini baada ya kugusa kitu kiko wakfu, kitu kinaondoka ni kibali. Hata president de la République iko wakfu, iko sacré. Kuko maposte yenye hautapata par hasard. Haiko tumaafishe au vote numero 8. Hawezi ipata kama mbingu haikusemaka huyu atakuwa fulani. Oh, baliba mavua ni programme. Aseme toute autorité ni programme. Nyie mnafikiri mnavotaka president? Ni jubu anaogopa kuwaambia. Mfue mavote ya wengine wengine. Ni mambo tu yenye ishashimi, hakuna hasara mtu asimamie nchi za Kongo. Hata tumuelewe, tushikaze. Tuelewe mzee. Kila mtu mumanda yake iko na mission. Samoya haiko mission ya kukupatia makuta manguo, meiko na ingine tu yenye usingenge mwao sana. Mheshimie. Munganga iko sacré. Professeur iko sacré. Hata mwalimu wa ku maternelle. Ushasikia mwalimu anakufa hivi hivi? Pourquoi Mungu anamchungaka? Mungu anayua anafaidisha wengi. Tuko na walimu balitufundisha shia bazeekaki.